Unajua New York watu wakuona na hiyo bag eh.
Ilikuwa New York, New York, eh.
Yeah. Niko
Unajua manigare wakikuona na hiyo bag wanashindwa hii raya ni aje juu New York si area ya kutembea na hiyo bag.
Vile umestudy.
Ai, New York vile nimeangalia tu fiti.
Eh.
Angalia hii raya.
World.
Si ni third world. Kwanza hakuna mtu ako na stress kama ule mtu anaishi kwa border
Yeah.
Eh.
You guys.
ya Mero na Mexico lakini ako side ya Mexico.
You guys niambia ni +9. You guys.
Sikia madharau jo.
Mimi
Oh.
Wewe umesema plus 9.
Mm.
Rapcha wewe.
nimesema so tatu.
You guys ni plus 52. Angepatiana.
Tulimicha kutu ya gari, tukaenda kwa parking. Tukaambiana na murio wangu, tukiona huyu msee wamekuja wakiwa more than one, ni kukanyaga, ni kufuel gari kama tumeishi.
Gari tukienda.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Legend.
Yeah, nakaa sana sikia jo nikisound funny jo. Kuna vile Nairobi kuna joto, si ndio?
Mm.
Alafu sasa inabidi ka fan tumekaweka pale kwa kona kana nitandika jo mpaka nashindwa ni aje, but kuna joto ingine ile hey!
Mm. Mm.
Hapo sasa ndio mahali mimi nafurahia you guy.
Eh.
You guy najiachilia tu ndede juu ya nini, juu ya blanketi you
Mm.
Yeah.
guy. Si need.
Unatumia blanketi na hii weather?
Si need je mtu joto, si unajua blanketi inakuanga just in case kukiwa na baridi.
Yeah. Si kuna kuwaga, unajua kulala waga interesting because ukianza kulala waga
Eh?
Mm.
unasikia joto. Then kuna ile time kana kamigi tu kabaridi kana kutandika hapo just before dawn.
Yeah. Just before usiku wa manane.
Hiyo time ndio unaingia ndani ya blanket.
Unaingia ndani ya blanketi. Sasa kuna vile muaga, saa ingine naipigaga half.
Yeah.
Mm.
Half. Yaani mpaka nanga iko nje ya blanketi.
Una protect kifua.
Nikifeel temperature.
Yeah.
Lakini manze kumekuwa na joto fulani mbaya jo.
Mm.
Ningetaka kulala na dirisha wazi lakini naingizia you guy mahali penye niko jo.
Mm.
Yeah. Oh, raya pia inaweza ingia na yeye.
Oh.
Raia inaweza ingia na mimi bana.
Mm.
Raia inaweza.
Alafu inakutolea zile pesa ama ngono.
Mm.
Moja utatoa.
You guy,
Ama ni pesa ama suruali.
Naingizia hizo jo you guy. Kwanza vile siku hizi Kenya kumekuwa kubaya hizo kesi za sodomy you guy.
Mm. Mm.
Wanaume jo you guy tuko in danger.
Lakini unajua pia inaweza kuwa funny na kuna pesa ama suruali. Naambia suruali. Itashindwa ni gani hizi cha. But
So huwezi fungua dirisha ulet fresh air ndani.
Unajua blanda bed na windows zimeshikana. Lazima naweza fungua window nikiwa kwa bed. So nikiwa ndede na dirisha iko wazi na raia ipite, kunaweza kuwa
Mm. Mm.
Kwani uko floor gani?
Sasa niko juu kabisa.
Wewe uko safe wewe.
Mm.
Kwani haina hizi nini zetu hazinanga fire escape kioko juu. Kwa zile za majuzi zile za fire escape ndio raia inaweza come kutoka huko chini kuja kwako.
Mm.
Hizi zetu ukiwa huko juu na lala tu uchi. Si uko tu zile za wewe ni mosquito, wewe ni Spider-Man.
Mm.
Panda juu tuone. Unakuja pale unapatana na Spider-Man.
Lakini kumekuwa na joto mbaya.
Yeah.
Mm.
So you guy, your mental health?
You guy, mimi niko sawa, you guy, nakasukuma tu pole pole you guy, chini ya maji sina kama neno.
Okay. But wewe ndio ulikuwa umetudungia juu iko jo, mimi hata siamini jo hizi vitu zina happen majuu, hazifai ku happen hivi jo.
Hey, you guy, nilikuwa na watch hiyo video ulinitumia ya retired president huyo wa America anaitwa Nixon.
Kuna ule.
You guy tukuitwa monkey, you guy, nikasikia tu hiyo conversation, those African monkeys, you guy anamaanisha sisi. You guy kaliniuma jo.
Mm.
Hakuwa naamini mzungu anakuchukia.
Kaliniuma you guy. Sikuwa naamini, unajua you guy inaweza tokea nipigwe na mandizi, you guy nisikie imenipiga na mandizi.
Yeah.
And then unajua mimi ni Mwafrika, nifikiri ni chakula napewa, kumbe inamaanisha ni sign ya.
Mm.
Yeah, you guy nini?
Sign ya mimi ni nyani.
Yo story ya mandizi tulichanuliwa na boy fulani anaitwa ni Darrell Collins, ni comedian. Wanasema mandizi ni Europe. Au tu wako na zao. Food wanakurushiaga huko.
Oh, US.
US ni watermelon jo you guys. Sasa shida ya watermelon ni za kwa pia weapon.
Mm.
Afadhali mandizi.
Ikikupasikia kwa kichwa. So hao ni hivyo, mostly ni watermelon na kukuita tu the N word.
Yeah.
Oh.
Unajua? Yeah.
Unapizwa ma
Wanaweza zimake.
Ilikuwa ma chance.
Oh, hizo manene.
Lakini Europe, yeah, Europe jo you guy ukitembea, alafu raia kupatia mandizi kwa streets.
Eh. Mm.
You guy ni matusi.
Mm.
Wani matusi.
Yeah.
Si ndio naona you guy, wala mwaga wametudharau lakini sasa tutafanya nini?
Yeah. Yeah, so kwa wasewajua nini unaweza chezea hiyo clip jo. Ilikuwa clip ili happen I think kwa ni 1975. So akina Nixon walikuwa wanacheka. So Reagan ndiye alituita kwanza monkeys.
Mm.
Alafu nani I think nani pia akatuita the same.
Ronald Reagan.
Akasema mpaka ati miguu zetu haziko comfortable kwa viatu.
Mm.
Alafu pia raia ingine pia ikatuita cannibals. Sikia hiyo jo, tunaitwa jo ati sudishiane jo.
Mm.
Recordings have surfaced of a phone conversation nearly a half century ago between President Richard Nixon and future President Ronald Reagan. The recordings were released by the National Archives, and they capture the two men using racist language. Here's White House correspondent Paula Reid.
President Richard Nixon recorded himself talking to then California Governor Ronald Reagan in October 1971, the day after the United Nations voted to recognize the People's Republic of China. Reagan had phoned Nixon at the White House to vent his frustration at African delegates who celebrated the vote.
And last night, I tell you, to watch that thing on television as I did, to see those monkeys from those African countries, damn them, they're still uncomfortable wearing shoes.
Yeah. He saw these, as he said it, these cannibals on television last night, and he said they already wearing shoes, and he says here the United States is going to submit its fate to that.
You know, that reaction on television proves how they ought to be still hanging from the trees by the tail.
Nasikia jo, eh?
Mm.
Tunafaa kuwa tuna hang
Yeah.
Si ndio you guy nakamkia.
on the trees from our tails.
On the trees.
You guy ni
Nasikia jo, hivi ndio ile
Yeah.
matusi.
suchomewa. So raya zinaonaga nikifight Elon, 'cause Elon anajuaga historia ya America, na historia ya America ipendagi the black man, najua.
Mm. Mm. Yeah.
That's why unachiki, unajua, so sawigi Morgan Heritage ni raya za nini, unajua,
Za US.
Mm.
za US jo, zilizaliwa Brooklyn.
Mm. Mm.
Yuko nasikia "Where is the black man's paradise?" 'Cause unajionaga
So hii hata kuchant si yao.
Yeah.
Ni borrowed.
Yes, ndio ni vile buda walikuwa Jamaica.
Eh, si ni fire ban.
Yeah.
Mm.
Au waga fire ban mbaya.
Au patois kwao ni mother tongue.
Mm. Okay.
Other hizo raya so zikitembea US ziko zinabonga mother tongue, 'cause ni raya American, ziko na accent ya States, ziko na so zikibongaga hivyo tu ni ile unajua vile niko unabonga Kisapere.
Mm. Yeah.
So hiyo inakuwaga hivyo. So tulichomewa hivyo. You guys iza jo, it happens.
Eh, you guy nimetulia lakini jo hizo maeria za US ka huko huko hivyo manzie jo be strong jo.
Mm.
Kama ni story na monkey jo.
Yeah. Mm.
Yeah, that's why unachiki sujam na hizi stori za ama leaders kutuambia tuende kuwork majuu, 'cause here US, do you know, to a certain level ni better.
'Cause
You guy, uarabuni hautaitwa hivo, lakini utateswa. You guy, unasikiaga hizo story, kuna wase uandikwa jo kwenda kuosha nyoka jo. Kwa sasa hataki kumagine raya kaa mimi vile naogopa nyoka.
Si hivyo, kuna unaambiwa huu ni pet, hii ni pet, as in ukimaliza kazi yako, ukimaliza kuosha watoto, pia osha huyu.
Unaosha tu kanyoka ka python. Yeah.
So
Na hakuna cha kurudi.
kuna dem mwenye alichukuaga video akifanya nani, sijui ni python ikitembea tu hapo kitchen. So ni ile alikuwa na notice ashazoea, but alikuwa anajua ita spark a lot of debate around hapa.
Yeah.
Kuna mwingine nilicheki nini, ametuonyesha dish yenye imebaki on TikTok.
Yeah.
So yeye upikaga dish yake, anaficha, and then akibakisho yake ana connect. Otherwise you can unacheki ile portion yenye anafaa kusurvive nayo up to tomorrow evening. It's just ni kangumi.
One meal a day. Alafu unachiki time nani uko proud jo. Eh?
Aki nani?
Mr. Ng'ang'a.
Mr.
Yeah.
Mr. You guys si ulicheki mpaka nani Mutua Alfred. You guys unajua walikuwa na Oh.
Rahe nyitirada hiyo si ndio Mr. Ng'ang'a? Yeye alikuwa ameolewa jo.
Oh, ai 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 ai. You guys uliona hiyo keji ya Saudi Arabia?
Yeah, ati wanajenga keja kukufundisha vile keja Saudi Arabia zinakaa.
Uliona? Ya kufundisha saa madem mambocho watakuwa wanapelekwa huko kwa train kuhusu Saudi. You guys nilishindwa hii raya ina chizi nini?
Serious. Like.
Inachoma jo.
You guys keja iko, si ati wanajenga. Keja iko, walikuwa kwa sitting room.
Yes, nakwambia hiyo keja walijenga ati ni ya kukuonyesha vile kako jo.
Eh. Eh. Na so mademu wa Kenya wanaenda huko kwa wanataka kwenda Saudi. Kuna ka fake family hapo.
Alafu unajua ushaisikiaga ile nini, so madem pia waga huko wanakuwaga sexually assaulted, unajua hivyo?
Eh?
Yeah.
Yeah.
Kuzule Mwarabu jo, wife akishafunika hivi aonagi yeni.
Mm.
Dem ka African kanapita pale anaiona hapo ndani ya dera ama ndani ya inakuwaga ni shida. So no government should be proud in exporting work huko nje, nacheki.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
And but talking of oh?
'Cause hata vile wana nini, tukistick na go back to the States kiasi.
Yeah.
Nilikuwa na cheki sasa Democrats wana jam because unajua wana sympathize na sisi watu weusi because you're not showing up for farms. But niko like, oh wow, so umejam cause we can't do your shitty job. Unajua hiyo ndio shida yao. Yeah, cause unacheki who is going to work in the farms now?
Oh, hiyo basi inakuwaga job ya Mexican.
Yeah, but pia even immigrants, unacheki? So ni ile time wako like, "Oh shit, man, we have to wipe our own asses now." Unacheki? So ni ile si ati oh, ati sijui hatutakuwa kwa stock market, ati sijui hatutakuwa wapi, hatutakuwa sijui chambers of commerce, sijui my dentist ata lose job. See, because ni ile kuna zile jobs zenye hata akifikiria about immigrants, anajua hizi raya either the picking strawberries, wiping asses, mog, si ni zile job zenye zina go over low class, yeah,
Yeah. Yeah, hizo job demeaning.
Ah.
demeaning.
Yeah, but kitu ilikuwa funny kusa meamua to stick na US kidogo jo ni Canada jo.
Yeah.
Canada.
Canada sujo hii wiki wameanzisha beef yao na US, walisema iko nene.
Oh, waliamua kaende kaende.
Kaende kaende. So sijua kitu ni bambaga hizo makantri ka kina Canada, States, ile capitalism waga imeshika kushika. So since Trump apendwi jo, kuna raha ilienda ikatengeza ile brush ya kupanguza choo jo. Cheki jo brush jo. Brush ya kupanguza mavi jo. Jo, nikamsee kenyewe jo. Donald Trump. Wacha mdomo jo.
You guy nakacheki jo. Kakiblanda jo kanaingia ndani ya choo jo.
Yeah, jo.
You get ukitumia hii the toilet will be so clean.
So ni brush ya shonde. Yeah. Yeah, 'cause hii kimse
Ay, Donald J.
Yeah.
ni kiantirada mbaya, but wase
Donald J. Trump. Na alienda kuanza beef na wa Canada yani. Unajua pia Trump manzee jo.
like their greatest, inakuanga their greatest ally jo.
Ally.
Yeah.
Juu ni majirani, sijaisikia wako na ngori, najuanga tu Canada na US zimeshikana.
Hata phone numbers zote waga +1, unajua hivyo? Yeah, sisi unacheki vile sisi ni 254, TZ 255, Uganda 256. Canada na US ni +1 jo.
Plus one. Kwa hivyo ni part of US.
Yeah, jo. Ni part of hao jo, 'cause niko sure Mexico si +1. Acha tuangalie jo.
Guy, Mexico wanaweza kuwa 3
Mexico jo atakagi story yake jo.
You get kwa nini Mexico si ally?
something. Mexico hata wako hata chini ya
Yeah. Waja Mexico inatreatiwa kama third world jo.
Si ni third world. Kwanza hakuna mtu ako na stress kama ule mtu anaishi kwa border ya Mero na Mexico, lakini ako side ya
Yeah. You guys.
You guys niambia ni +9.
Mexico.
You guys.
Sikia madharau jo.
Oh.
Wewe umesema +9.
Mimi nimesema so tatu.
Rapture wewe. You guys ni +52 jo. You guys jo ni madharau. Wako huko.
At least you get to go two at least.
Si tumeshinda UG na tumeshinda TZ, eh?
No, na share fence.
Yeah, naona share fence jo.
Unajua na share fence?
Yeah.
Yeah.
Alafu Israeli +1, nyinyi ni +52 jo. Sisi hata +2 ama +3 jo.
Yeah.
Tuseme hii ingine ilienda. So walitoka North America wakaenda huko.
Yeah.
Alafu ndio warudi.
Kachapa raundi. Ah, man.
Ndio irudi kwa Israel.
Ay, ay, ay.
Yeah.
Juu kuna Mcanadian niliona amejam akasema unajua sahii wameanza ku remove American products kwa shelves.
Yeah.
Sana sana tei, be it, wakakata electricity, gas. Kuna mse alikuwa anasema ile kitu amebaki nayo American ni tissue paper cause anaweza wipe nayo.
Oh. But hiyo raia inachoma jo.
Lakini inakaa beef ingine ya kipumbavu kuanzisha, lakini Trump ni Trump, you guy.
But hawezi blame waswa nini. Unajua at some point mtu akiamua ujinga ni ujinga. Unajua ni kale kaende kaende.
Yeah.
Unajua so I guess hiyo ndio kitu ili happen now. But still tukibonga jo history ya kurushia na ndizi jo. Kuna vile jo mliamua jo kusema kuwa alikuwa anarushia Jerotich ndizi. But hii story
You guy tuliona kwa mtandao, you guys. Sasa tukusema tuliona.
wacha tuangalie hii story. So Jerotich alikuwa ameandika, si ndio? This is a letter aliandika back in the days 2023. Ile time bado unajua vile gava iliingia. Kana hizo siku hata vile Ian alikuwa anakuja hapa na socks za yellow.
Yana alikuwa na lamba jo.
Yeah, man. You got an
Give Ruto time, give Ruto time.
Yeah. Bado kuna time Ira sema hata matri zitolewe Kiambu tutakuja na wheelbarrow.
you got
So like okay.
You got nilikuwa na punch mfukoni.
Yeah.
Eh?
So hizo siku.
Walikuwa wamekula kahasla.
Yeah, you
Pia mimi alinihonga na punch, nilikuwa siku ya kwanza nimemtambua. Vile alinihonga, unajua aliingia kama ametuhonga, you guys.
Yeah.
Wacha tusiseme tuko na ubaya. Tuliingia kama tumehonga.
So hizo siku kuna vile Jerotich alikuwa na expect atapatiwa kiti. So akaandika National Irrigation Board Chair, what do you think? Nikaa alikuwa ameambiwa we tupatie position jo. Wewe unataka position gani? Kwa sababu Jerotich walikuwa gawala, walikuwa like, oh, Ruto is the second coming of Jesus. Unajua hao walikuwa hao.
Yeah.
Walikuwa na sifu hii raya sana. So it's one thing. Yeye pia ndiye alitry kurun for kiti ya nani? Ya Murkomen. Na huyo time ndiye alikuwa anafaa kujua jo. Like hatakwi. Because of course hiyo kiti ya nini angeendosiwa na Ruto angeget, si ndio?
Yeah.
So si hakuget, so ndiye akaanza kwa National Irrigation Board Chair, what do you think? Alafu nakaa kujibiwa akaambiwa wewe enda kule unaenda. Alafu Akaendelea akaandika, "Morning, I really wish this administration opted to harness my considerable goodwill on matters electricity stroke energy in order to build public confidence. I'm not sure what I'm not doing right in terms of knocking on doors and offering my services. I steer clear on Twitter because I cannot attack stroke critique what I do not fully understand.
Uh-huh.
I hope you are well. Your Ndemi date is still wide open." So hiyo place aliandika "your Ndemi date is still wide open",
It still wide open.
Yeah.
hapo ndio shida ikaingia. Sikia Ian, is still wide open.
Open.
So hizi raya kama hizi ziko "it's wide open", mi niko no.
Sisi tuliingia Ndemi. Tukauliza mada mi Ndemi tumegoogle. Si ati ni kitu watu waliguess. Walianza kugoogle Ndemi. Tukapata ni only kuna barabara, hatuwezi kataa, kuna Ndemi Road, but sasa kuna hizo manyumba za kifahari, nyumba za luxury, za kupumzika, kutulia kama umechoka.
Ajua, sujua resident moja wa Ndemi hatuwezi taja, so we tulia, tunajua tu one resident.
Oh, one resident. You guys raya zilimuuliza, explain and expound on the Ndemi date.
Yeah. So kitu moja lazima nipatie nani, vile hii story ilikaa ikakuwa chafu, nani alitetea, at least ndiye alifanya something honorable. So alibaki ametweet akasema, "For what it's worth, the Ndemi date was a lunch date and it was extended to me and my wife." So kile nashindwa, kuna place ya kudishi ya Ndemi jo. Huh? Huh? Our
Ama
Yes, ni ya kulala
Ndemi expert is not around.
unajua tena wanasemanga if you're not on the table, you're on the menu.
brother.
Yes. Okay.
So ukienda pale uone hakuna place ya kudine, you guys just know.
Yeah.
Just know. Ndemi, na nimeona mavideo kadhaa raya zinaenjoy hiyo raya juu ni raya nono.
Yeah.
Zinamwenjea kistruggle huko Ndemi.
Yeah. Wacha nione jo Ndemi, kaa kuna place ya kudine inaitwa Ndemi.
Ay, ay, ay.
Kuna Ndemi place, oh, ni place ya kudine jo. Simtulie jo. Yeah. Ni place wasa wanawezaenda wadishi jo.
Okay, ni place ya kudishi, ya kuwine and dine, eh?
Yes.
Lakini bado kuna place ya kudoza hapo.
Okay.
Guys, utulie jo.
Unajua you guys.
Ah, wase wanasema unaweza kula ni kama bar and lodging.
Zi.
Kakinuka mnasema tulikuwa tunakunywa po.
Okay. So ni ile they were supposed to discuss during lunch.
Zi, ni kwenda tu ka lunch hapo. So yeah.
Sorry, during lunch they were supposed to talk about electricity.
Yeah.
Jioni ndio ilikuwa irrigation.
Water irrigation.
You guys just simtulie jo. Tulieni jo.
Kimaliza vitima.
Oh, damn jo.
Irrigation najua ni kunyunyizia.
Oh, mother alijichomea. Alijichomea mtu wangu. Lakini ndiye amefanya poa kumtetea.
Yeah, amefanya poa kumtetea.
Amefanya poa.
'Cause tukue too honest.
Juu kalikuwa kameshika, tell us. Why are you not telling us?
Enyewe, lakini hiyo inaonyesha vile wenyewe mmechoka na hii gava. 'Cause mi hata vile niliona hiyo kitu, the last thing that went to my mind ilikuwa ni story na ngono. Najua. But raha za internet siku hizi waga zimekula moto, ziko, lazima wakuwe na kulana.
Kuna raya iliweka mpaka maps jo.
Hawakuli.
You can come for yourself and see this Ndemi.
Yeah. So ni place ya kuwine and dine.
Yeah, so,
I think one day tunafaa kuishia Ndemi jo.
Ewe inafaa na Ndemi.
Yeah, tunafaa kuishia Ndemi. Tujue ni aje. Kwanza, talking of wining and dining jo, kuna mtu alikuwa ametoa nini? Alikuwa ametoa chai. So msee mwenyewe anaitwa Clemo. Ni vile tumekuwa tukichomea maklemo.
Okay.
Maklemo out here unachukua mademo ya watu jo.
Yeah.
Yeah, jo, so Clemo jo, big shout out, yutago, lakini I think pia Ira namjua jo, Machizo.
Machizo.
Yeah, unamjua?
Naweza kuwa simkumbuki.
Unamjua? Maybe unamjua na jina ingine, but Ira anaitwa Clemo jo. Ile una vile tunasema this Clemos ain't loyal.
Yeah.
Unajua jo?
Haya Clemo, unajua yeye Clemo manzee jo, alafu hiyo jina yake ya pili watu walimuenjoy nayo. Kenothia.
Yeah, huyo sasa ni Clemo tofauti, but huyu Clemo mwingine Machizo yuko hizo maside za America.
Oh, America.
Okay.
Yeah,
So watu
Ah, big up Clemo.
cause mnachiki jo nini, one thing lazima tuseme, oh, it's God's blessings, ni Mungu tu. So this whole week iko nini imekuwa ikitrend on Twitter, eh?
Yeah.
Unajua hivyo? So kitu ile happen jo, kuna vile uboy anaitwa nani jo, Makairo aliamua kudo video and eventually si uko na hiyo video jo?
A response to
Yeah, akarespond kwa ile story, afu akakama akaidelete jo. Kwa time huyu boy yo blunder.
Si unajua alikuenjoy you guy? Si unajua alikuenjoy?
Si hakunienjoy, alikuwa anaenjoy nani? Alikuwa anaenjoy. Akisema the podcast guy anamaanisha, hamaanishi mimi jo, you guy.
Oh, anamaanisha Clemo.
Aya, anamaanisha Clemo jo.
Oh, nilikuwa shindo mbona jo anakwambia the podcast guy.
Yeah. So tusikie tu hiyo place akianza kila alisema.
Unajua nimenyamaza sana for I think for the last one week or 8 days.
And I've not been silent with a bad reason. Nimekuwa tu nikisukuma mambo yangu, nikifanya kazi zangu, just doing my thing chini ya maji. And the reason I'm going to make this video, the reason I've just decided to make this video is because I feel that I need to clarify some very serious allegations that have been posted about me online. But I'm not going to delve into the details. Neither am I going to tackle each thing that was raised. And I'm going to state three reasons why I'm not going to go into the details. Reason number one, the individual, I don't want to mention his name for legal reasons. The individual who went on the Iko Nini podcast and did an interview, this person went to court.
So tukaachie tu hapo tu, watu wamesikia the individual who went to the Iko Nini podcast. So uboy yuko within his rights kuposti video.
Yeah.
Mpaka hata alibaki amechallenge Clemo, akasema wote wawili wakam kwa couch, alafu watoe evidence, watoe receipts. So everything alifanya poa, sindio? Mistakes alianza kumake ni number one, alidelete vitu aliandika. Alafu number two, kusema kama mwanaume, kusema this guy ate my main chick and my side chick. Guy, mimi siwezi sema hivyo.
Yeah.
Hiyo unajua inamaanisha, hiyo unamaanisha kuwa umekubali mchezo wako si Champions League, unajua?
Joe, man.
Umekubali. Afadhali watu kama sisi tulikuliwa sababu ya Toyota Corolla and we were walking.
Yeah.
Wewe ulikuwa na Porsche.
Guy. Rapcha hukuliwa juu ya Toyota Corolla. Ilikuwa ni Malta Guinness.
Yeah, this dude
Ya 40 bob.
Yeah, energy drink.
was gero.
Energy drink.
Mimi nilikuwa nafikiria ni pombe. Mpaka naambia madam, yani umeamua unakunywa pombe expire. Wananiangalia. But you guy hapo alichoma.
Hapo hapo alichoma. Hizi vitu ukiamuaga ni war, ni war. You don't back down.
And then ukigongewa, watu waga wana try sana kusahau hiyo story.
Yeah.
As in, wacha niseme mimi kivyangu, sijui wanaume wengine, lakini mu try kusahau hiyo story. Hata na try kuitoa kwa akili, hata msee akiniuliza nalenga. Unalenga tu kabisa. Lakini
Yeah.
But hii raya inaga bahati jo.
sasa yeye alicome through.
Yeah.
Cause unajua alitokea kwa podcast. Alienda kwa hiyo show ya nani, eh?
Yeah.
Mungai Eve.
Yes.
Then all of a sudden tukakuwa introduced to the world of Mr.
Okay. Wavinya.
Wang.
Yes.
Mr. Wang jo.
Mashida zake unajua zilianzia hapo. After that ikakuwa ni hizi mastori za Mandai,
Yeah.
Makesi.
stori za nini, and then you are back to kugongewa jo.
Enye, alafu Ryan, hapo ndio wasee wanafaa kujua difference katikati ya hater na wasekaa sisi. Mi si tukibongaga juu ya Cairo inakuwaga juu ya hakudeliver gari.
Yeah.
Kia kuna Ryan inaitangwa Asamo jo. Asamo inagoingi for the heart jo. So akina Asamo ndio walikuwa na share hata kabla nani, kabla Wavinya kulikuwa na video fulani ya Shera. Unajua Shera anakuwaga very easy kuidentify. First of all kanakuwa kasupu.
Yeah.
Alafu on top of that kana hiyo tattoo moja ya thigh jo.
Akona tattoo ya Thailand.
You guy jo alikuwa kwa club jo na raya fulani jo siku zake. Unajua zile za everyone has a past.
Yes.
Hiyo raya ilikuwa na kwa club jo, iko na zile tu za after hapa ninolenga.
Yeah.
Wacheki. So hiyo ndio ilikuwa shared kwanza.
Yeah.
So si ndio inakaa with time akasema like, I don't trust you. Oh, unajua hizo. Unajuaga hizo. Akadampo dem.
I can't deal with your past.
Akamdump.
I can't deal with your past.
Yes.
Yes.
Akadampo dem. Because hiyo time hata ajitete haikuwa pressure from wase. Hiyo lazima ilikuwa ili cause some level of. Sasa baadaye ndiye akatokea na Wavinya jo. After Wavinya atokee, still akina Asamo jo and others wakaenda jo wakafata Mr.
Jump.
Wang.
Mr. Wang, mtu wangu jo.
Yeah jo. Alafu nikwambiaga jo vile deki jo kwa slang.
Mr. Wang. Mr. Wang.
Unajua deki pia ni Wang.
One.
Yeah jo. Alafu nilikuwa nasema kwa Kijaka Mr. Wang kaiyo Wang. When Mr.
Ai.
Wang is angry and he releases his Wang.
Ah.
So yeah,
UK post za giraffe zikaanza kutokea hapo.
yeah.
Unajua ilitokea tu na robe.
Vitu mingi zilitokea. Sasa hii historia ya kugongewa ni angetuambia ni time ya Wavinya ama ni before?
Yeah. Azi, I think alikuwa anamaanisha na ni I think hii time ya before maybe Caro.
Yeah.
Azi, si ni Sly?
Oh, ni Sly.
Yeah. Si ni Sly ndiye alikuwa anatandikwa.
Oh.
Kumbuki the detective Zack akifigure out.
Oh, Sly na Karo. Oh.
So Sly ndiye alitandikwa kwanza. Caro, vile alitupatia story kwa podcast, Caro naweza taka kujua, but by the time Caro alikuwa na come, tayari walikuwa shakosana na nani?
Juu Karo si ndio main.
Walikuwa shakosana na Clemo.
Na Clemo.
So Caro alikujaga ka vile so unaweza come saa hizi tuko kwa nini tuko wanne, huyu msichana anafanya nini?
Oh.
Alafu Rapcha iko she is my assistant. Tuko which assistant is needed here?
Nasema kuwa featured kwa kamera.
Yeah, nakuwa featured kwa camera.
Ah, yeah, yeah.
So hivyo ndio nani ili happen.
Yeah.
But to both of them, yeah, I hope they both Be successful in life.
Oh.
Unajua mi shida yangu tu ni wasee kupata magari zao. Otherwise I have no dog in this fight, you guy.
Yeah.
Mm.
I saw ameanzisha nini yake, Imports by Clevic.
Mm.
Yes.
Na ni luxury car. So I
Mm.
Yeah.
hope nilimdungia kumuuliza.
Mm.
Sometimes unajua ukitrend pressure inaweza kuwa too much, eh?
Yeah.
And somehow you are responsible.
Mm.
Nikamwambia ni aje, unaendeleaje, kofiti.
Mm.
Akaniambia ashapata orders kama 10.
Yeah.
Mm.
Kamwambia tu we nimekubless tu, hope, yeah, hope sasa hizi wasee
Mm. Ame nini? Mm. Atakuwa fiti, atakuwa fiti.
Yeah, ukipatiwa second chance ichukue.
watakusort.
Ah, atakuwa fiti.
Yeah.
Na pia ile raia ingine pia ikasafisha jina yake na decide pia ameanza kudeliver magari.
Mm. Mm.
Yeah.
'Cause ule boy unajua mistake pia alimake jo.
Mm.
Yeah.
Kairo alimake blunder ingine.
Kwa video bado?
Yeah, kwa ile ulicheki ile nini alishare kwa tweet moja alisema ati Clemo ali defraud mtu fulani 5 million, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Divine, ni Divine Collections ama something, eh?
Mm. Ni maeria za Nyeri.
Yes.
Alisema alikuwa madoki Nyeri na kuna raia
Yeah, but sasa hiyo ya Divine.
Mm.
ingine ya 5 mm.
Yeah. So hizi raya za Kenya zinakwambia jo, kuna zile raya zinakuwaga emotionally invested.
Yeah.
Mm. Mm.
Zishadungia, zishaandikia msa wa Divine.
Mm.
Yeah.
Tumia WhatsApp. Ati ni aje jo?
Mm.
Nani alikuchezaga do? Akasema z jo. Raya zikashare jo.
You guys, raya ziko rada mbaya.
You guys, that was a divine intervention.
Raya ziko rada like yeah.
Kwa hivyo alikuwa anasema tu mauongo.
Sa hapo unajua I think after hapo ndio ilifanya
So
Mm.
akakuwa zile za haizi jitetea.
cannot be trusted.
Alafu anataja tu vitu zenye watu wanaweza Google.
Yeah, haizi jitetea.
Unajua ndio blunder. Mm. Sasa kama hiyo Divine alikuwa anataja ya nini?
Lakini unajua
Jota tu imeze.
Yeah, atuimesei.
but alisema we cannot stop ukicontinue na hiyo video nilikuwa nawachezea hapa.
Mm. Mm.
Nilikuwa nasema you cannot stop the project yenye Mungu alianza November
Of God. Oh, project of
Yeah.
1996.
mm.
Unajua Mafa alikuwa anasema God got him.
Mm. God got him.
Yeah.
Mm.
So mnacheki jo, angalia ni jo Divine Collections.
Mm.
Ilikuwa ni hello, kitaka kujua vile raya za Kenya, alafu ilitumwa 8 am. Siku hizi lazima tuangalie time.
Mm.
Siku hizi ni poa tuangalie time. So ilitumwa 8:07,
Uko rada.
Time stops.
Mm.
alafu ika attach an image. So Khalif Kairo alikuwa ameandika manze, man's been paying bloggers na nyamaza tu. Now he took bait and came out. There's a group of doctors in Nyeri, jamaa conned them over 10 million, zimad phone and went AWOL. Also defrauded over 5 million from the owner of Divine Collections. Again, not mentioning names. Alafu sasa hii raya ikatachiwa fuka, you are mentioned here. Did you ever lose 5 million to a guy by the name Clement Kinuthia?
Mm.
Please let us know because we do not want to operate with conmen around us.
Yeah.
Mm.
Alafu so ilikatumwa 8:09, sindio?
Mm.
Omse akareply at 9:52, hey, it's a lie.
Mm.
Yeah.
Alafu ira iliandika message kamwambia thank you, alafu ikarudi Twitter.
Mm. Ikarudi kushare screenshot.
Yeah, jo, ikarudi kushare
Ai, watu
You guy ilikuwa ni tea time, you guy.
screenshots. Yeah.
Before tea time iishe.
Ai, mi naona manze Kairo aache kutaja hizo makampuni, jo, atajimezeshea jo. Juu kama hiyo Divine alijimezeshea kutaja.
Yeah.
Yeah.
Juu sasa tumejua yeye ni muongo.
Unajua shida yake ni pale X, eh?
Yeah, hapo alichoma.
Mm.
Unajua kuna kuanga na ni toxic masculinity.
Mm.
Ile time hizo messages zilileak.
Mm. Mm.
Hiyo screenshot. Alafu ushaicheki reaction ya Mwaf. Of course ni ile iko timed.
Mm.
Kuna yenye inakuanga attached na hizo screenshot. Ushaicheki?
Yeah, jo, nikaa nimecheka, nilikuwa nimecheka mbaya.
Mm.
You guy mpaka na feel guilty jo. Nilikuwa nimecheka cause unajua vile mimi najuaga,
Eh.
Yeah.
tumekuwa mabeste for close to 20 years, yes?
Yeah.
Yes, yes.
Na kitu moja ile tunajuaga, like within that time any of us ule alicheza girlfriend yake,
Yeah.
Mm.
none of us ever spoke about it. Unacheki?
Yeah.
So to reach a level where you're seeing like men actually do that shit, I think that's why nilishtuka jo.
Yeah.
Like, so natry kuimagine Ian ameandika, unajua kuwa huyu mtu apart from podcast is doing women. Niko like, hey, yeah. Una understand, like ilikuwa yeah.
You guy mnamo. Huyu alikuwa ile mnamo
Alafu
Mnamo tarehe.
tarehe.
Aye, hapo aliblanda lakini Kairo ni mtu tu wa kuchoma.
Yeah.
Wacha tungoje tuone kama ata bounce back vile alisema but. Mm.
Yeah, I think kile happen oh boy, 'cause nimekuwa nikinini, you try to prove a point to the public.
Mm. Mm. Mm.
Inakuwaga very dangerous thing ila na suffer from. Kairo ni boy atakuwa if he's doing well na hakuna mtu anajua, hata feel anadu poa.
Mm.
Unacheki? Unajua sisi for the rest of us, like we are happy. You get me, as long as I don't care if anyone knows.
Mm.
You can nikipata ka bilioni kwanza nataka niende chini ya maji jo.
Mm.
Niko chini ya maji kama crocodile, you guy.
Submarine. Mm. Mm.
The only time natoka juu, literally ukiona nikilia ni crocodile tears.
Eh.
Narudi tena chini ya maji.
Looking for flesh, eh?
Yeah, so yeye ananidio validation
Hey, hey, Maldives. Mm.
Yeah, yeah.
ya wase. So ukineed validation ya wase, what happens is you do everything in public, So inakuwekea pressure mob kabisa.
Mm. Mm.
Yeye unajua hawezi enda kuishi kwa ka keja fulani dhidigwa ka 20K. Unacheki?
Itabidi sahi.
Lazima aishi.
Actually, yeah, ukiangalia Clemo, no one knew him.
Mm.
Yeah.
No one knew. Okay, by nini picha walikuwa najua. But kuna msemo alikuwa anajua how he talks like, where he's been at.
Yeah.
Mm.
You guy ndiye alitutajia magari ya kifahari hapa Panamera.
Yeah, Panamera.
Hata kuna Cairo ashai drive hata hiyo Panamera.
Mm.
Yeah, Cairo alikuwa na drive
Mm.
Yeah.
Oh, alikuwa nampe eh?
walikuwa maboy.
Oh, like,
Yeah, kuna mpea shine.
So vile umesema hivyo hakuna mtu anamjua.
So, yeah.
Kuna boy pia aliandikia Clemo akamwambia zile za hey, mi nishai kujaga pale nikaambiwa na deal na accountant jo, and this is the first time the accountant is selling a car.
Mm.
Alafu sasa ilikuwa ni yeye jo.
Yeah, kulikuwa na picha. Yeah.
Oh, niliona hiyo photo ilikuwa ex.
Kulikuwa photo.
Yeah, ilikuwa alikuwa hapo choka ka accountant.
Mm.
Ame nini? But hiyo ndio nini u boy,
Ay, ay, ay.
Yeah.
Mm.
a lot of stuff about yeye. Ni boy, first of all lazima kitu moja, as much as criticize, mum criticize for the fact that hakudeliver mandai na alikuwa arrogant, hajai take responsibility. Kitu moja nilifeel difference katikati yake na Clemo ni Clemo alitake some level of responsibility.
Responsibility.
I made a mistake.
He owned up, yeah.
Yana nini nakuaga tu ni my enemies, my enemies.
Mm.
Lakini drive ya boy pia lazima tuipatie credit. Yowaga na drive. Sa shida yake ni na pia na drive Porsche, but shida yake ni moja, ana need validation ya wasi.
Mm. Mm. Mm.
Hizi raya za online usiwahi tafuta validation yazo. Hizi raya zinangojaga jo uende pale, zitakurudisha chini haraka zikikutandika jo. So sitafute validation ya hizi raya za kawaida, so unajua.
Yeah.
Mm.
And talking of driving, you guy, wacha tuwapeleke jo. Kama kuna watu wamekuwa wakitravel in this country ni magovernors.
Yeah.
So ilikuwa kwa how governors burnt 6.6 billion on joyrides. Sikia hiyo
Mm.
6.6 billion.
billion. Alafu macounties
Okay.
6.6 billion.
zikawekwa jo. Wavinya Ndeti alispend 372.9 million. Kumbuka anatoka Machakos.
Mm.
Alafu
300.
Kwani akaunti ni kubwa aje?
Sakaja, sikiza, Sakaja akaspend 369 million.
Mm. Mm.
Amenyonga.
Kitui 315 million, Nyandarua 223, Kajiado 217. Nikisema Sakaja simaanishi the individual, I mean the whole county, but they are the ones at the helm, sindio? They are the ones who are supposed to control.
Yeah.
So kitu ina happen, kitu kama Machakos, kusaa umeuliza how big Machakos is, eh? Machakos domestically walispend 320 million kutravel. That means within Kenya.
Okay.
Yes. Alafu foreign wakaspend 52.49. Unakumbuka ile time tulikuwa tunaona mother New York hizo, so ilikuwa gani hizo.
Mm. Mm.
Alafu I think wacha sijui ka Homa Bay iko hapa, kwa walikuwa wanaenda pia na mother wa Homa Bay. Huo mother wa Homa Bay pia si niliwaambia ile time tuliishia nini, ile time tulienda nini ilikuwa wapi, nilimwangalia niko like uko hapa Atlanta.
Mm. Mm.
So hii gazeti haijui alikuwa Atlanta, kusicheki gazeti jo ameandika Homa Bay walispend how much was this, 168.59, alafu foreign zero.
Mm.
Nilikuwa na yeye huko, wa foreign zero malkia,
Mm. Mm. Mm.
You guy alikuwa na sit-in for another governor, you guy.
Yeah. Eh?
unless alitumia another nini, but alikuwa huko ATL,
Mm.
Okay.
alikuwa last year.
Oh.
Yes. So of course haiwezi kosa.
Nakuru iko hapo? Oh,
Nakuru 119 million domestically, 33.4 million internationally.
cause hapo najua trip moja ilileta mazao.
Mm.
Guys, za
Mm.
You guy hapo.
na ikaleta ka foreign citizen.
Yeah.
You guy ileta foreign.
Eh.
You guy kuna nini one.
Lakini you guy, hapo transport ndio mali wanasosi nini?
Hapo
Yeah, hizo allowances.
Eh?
wanakulaga sana.
Eh.
Cause funny thing, tulikuwa na Mwafa na we traveled extravagantly
Mm. Mm.
Yes.
because we had a powerful machine and we really wanted to spend on that car, cause nilikuwa Mwafa aliniambia tunaenda na Mercedes.
Mm.
Nikamwambia, mtu wangu tutapita Kitengela kweli?
Eh.
Unajua hiyo kitu inakunywanga aje, because we have this notion.
Eh. Mm.
Yeah.
But like kwenda na kurudi,
Mm.
Yeah.
I don't know what they were using.
Mm.
Eh? Cause kama ni hoteli, I think hizo they inflate these prices, eh?
Yes. Yeah.
Cause tulienda na tukarudi na ni kitu hiyo nini,
Sema tulitumia 6K.
tulitumia 6K
Mm.
Yeah, na kile ni
kwenda na kurudi.
You guys unajua entourage ya governor, you guy, ni gari kama
3.5. Yes, nakwambia.
Yeah.
mm.
Alafu inakumbusha Magufuli vile aliingiaga, the first thing Magufuli alisema ni no traveling.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Kwa hapa hii time ya traveling, kwa try kuimagine 369 million hapa imetosha kuripea Kenyatta Hospital.
Yeah.
Imetosha kuripea Pumwani. Tuseme Pumwani ndio iko under county government.
Yeah, yeah.
But I'm sure even the national government kiambiwa ni aje, Kenyatta Hosi iko Nairobi, let's do something about it. I don't feel like any Person in Nairobi needs to travel domestically. Nairobi is the hub. We kuja Nairobi.
Mm.
Unajua hivyo? Wewe ushaisikiaga opportunity ati, "Hey, Safaricom, I have an opportunity for you, have to pitch."
Mm.
Alafu Safaricom anakwambia, unaambia Safaricom kujeni nini Kisumu, watakwambia kwenda huko.
Mm.
Mm.
Yeah.
You go where the boss is. Nairobi is the boss.
Mm.
So hapa inafaa kuwa domestic travel zero. Se wakienda internationally, 'cause hiyo ni kitu moja ile musemaga, hizi stori za per diem haifai kuwa.
Mm.
Yeah. Wewe ukienda majuu ukitaka kuspend on Gucci, 'cause unaitwa Murkomen, we tumia pesa yako.
Mm.
Hakuna story ya nini ama nini. But hivi ndio do yenyu imekuwa ikitumika jo. Watu wana
You get Kiambu?
Okay, your travel
Kiambu, acha tucheki jo. Kiambu hamwezi kosa hapa jo.
Mm.
Yeah.
You guys have
Wamatangi.
Wacha
been decent.
Mm?
nitafute jo Nairobi.
We've been decent, eh?
Wamatangi, wewe ngoja usikie ripoti Wamatangi.
Shida hizi vitu ni time unazitafuta haraka jo, mtu azionagi, but wacha nicheki the list ilikuwa Kwale jo.
You get tangi yake iko sawa. Eh.
Kwale walispend 13 million.
Mm.
Mpaka saa tunacheka
Nani wa
On
'cause
Kwale?
domestic, eh?
yeah, wale walikuwa tu domestic jo.
Yeah, you guy
Kwale,
Haya.
inaweza kuwa ni computer hera, you guy.
yeah.
Inaweza kuwa ni 1.3.
Kwale walikuwa nini jo?
But the alphabet at the end.
Ay, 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 eh.
Oh yeah, Kiambu
Mm.
Mm.
124 million
Okay.
Mm.
domestically, 10 million internationally.
Mm.
Mm.
So places zili spend the most internationally jo ni Nairobi jo.
Mm.
Mm.
Mr. Sakaja himself 108 million.
Yeah.
Amekuwa akifly.
Alikuwa anaenda majuu jo.
Mm.
Amekuwa akiingia Dubai sana you guy.
Kufanya nini jo?
Benchmarking. No, that's
Benchmarking marchiet.
Mm.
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 Sikiza Ian jo.
Mm. Mm.
Siku hizi
Mm.
Mm.
unaenda tuko tu New York, how is it run? Video inatokea.
Yeah.
Tokyo, video inatokea. Kitambo the 80s mko mna need kutravel.
Mm.
Siku hizi hamneed kutravel.
Mm.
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 Alafu hata mkiambia ase wa huko like ni aje tunataka kuhave like a press conference na nini, a video conference na nyinyi mtuchanue vile kunaenda, hizi raia zita show up.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So ilikuwa ni do yetu jo inawestiwa jo. Hizi
You get
Mm.
utapataga zile matrip unapata mampango wa kando umebebwa na ma MCA jo.
mm.
Mm. You guy wameenda show ya Beyonce you
Mm.
Yeah.
Mm.
guy jo.
Watu wa matching shoes,
Mm.
Yeah.
Mm.
eh?
Watu wanafanya vitu za ajabu hapa nje. But so
Because there's nothing that you show at because since
Unajua hizi raia wenda tu kujibamba. Mm.
independence, you guy, wanaendanga huko wanarudi, wanaenda wanarudi, hakuna ile kitu unaweza sema, you know, we saw
Mm. Mm.
Washaidu.
this in Singapore
Yeah.
Mm.
and decided to implement this. You know, we saw this.
Awaendaje? Unaona kama hiyo World Cup inakuja US, you guy.
Mm.
Tuko tu na wewe hapa hivi kwa Iko Nini Podcast.
Yeah.
Line up ya mpango wa kando zile zitakuwa hiyo area.
Yes.
Yeah.
Itakuwa ni serious.
Mm.
Mm.
'Cause naweza taka kujua hii study Talanta inatengenezwa na do ngapi?
Mm.
'Cause you guy, vile nilikuwa majujo, kuna uboy anaitwa Maina, kuna anaitwa kwa maafata, lazima bonge juu ya kuwa majuu.
Mm. Mm.
Maina alinipelekaga juu the Dallas Cowboy Stadium.
Mm.
Mm.
Yo stadium ilitengenezwa na $2 billion. Yeah?
Mm-hmm.
You guy tu ni kama uko ndani ya, I don't know, a luxury ship yani. Yani unaona hiyo do. You guy utapata Talanta jo ni $2 billion. Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Unapata yani place unakali ushaenda zile kunaenda Nyayo na mawe na kuchoma rasa.
Mm, yeah.
You guy waga una Mm.
Yeah, jo. Kuna time nimeenda Gor versus Posta Rangers. Mawe ilinichoma rasa jo.
Zinaitwanga terraces.
Yeah.
Terraces, eh. Waga ni serious. You guy unajua waliekaga simiti ya kuumiza haga, simiti ya cell.
Eh,
Yeah.
Kama ile waga kwa police cell. You guy mnakalia
Uta
mm.
kitu kama 30 minutes unaona raia imeamka.
Mazi,
Yeah, mawe inakuchoma rasa inabidi uamke.
Inakalishwa chini na raia za, hey, kaa chini tuone pia.
eh.
So hey, ni matoko ndio imechoka kidogo. Aenda tena.
Yeah.
Na Nyayo mimi nilikuwa naambiwa, sijui, lakini nilikuwa naambiwa ilitengenezagwa na viti.
Mm.
Yeah.
Kuna buda fulani alikuwa ananiambia, unajua umekalia simiti.
Mm.
Sisi Nyayo era.
Mm.
Siku ya Moi sasa sijui aki open or something.
Yeah, in the 80s huko.
You guy, walikuwa na two seats.
Mm. Mm.
Mm. Yeah,
Yeah.
Okay.
lakini ni kama mismanagement ilifanya.
Yeah. So yeah, but
Oh.
Mm.
Talanta tunangoja kuiona.
Mm.
Mm.
Hopefully watatutengenezea kitu mzuri. I don't know how much they're going to spend on it, but yes, ama fala wacha endelee tu kutravel, 'cause at the end of the day musemaga the buck stops with the president, sindio?
Mm. Yeah.
And apart from the president, the governor. As a governor wa Nairobi hatufai kuwa tuna spend 108 million. Na saa hiyo saizi moto itokee. Have you ever seen a fire station like near where you live? Ushaicheki
Zi.
Mm-mm.
Si ni ile ya tao.
Cheki jo.
Sinatokaga kama yetu inafaa hata sijui ya Kiambu County iko wapi.
Sio kwamba kunafaa kuwa na fire station kwa every ward.
Sijui.
Unajua hivyo?
Mm.
Mm. Every ward, yes.
In every ward.
Yes.
Alafu zile maplaces ziko like kama slum slums hivi, akina Mathare,
Mm.
Mm.
zinafaa kuwa na fire station karibu, 'cause pale ndio fire will spread fast kabisa. Unajua hivyo?
Yeah.
Gikomba kunafaa kuwa na a fire station right there. Ama fala onagi hivyo. Ye afadhali ya travel ende majuu apige picha. Alafu hizo ni bambo unapataga msee kama nani Sakaja iko New York amepiga picha.
Mm. Mm.
Wanatembea kwa street. Buda, unaweza tengeneza hiyo.
This is how, and then wanatoaga zile za ovyo.
Unaweza tengeneza.
This is how a city should be run.
Yeah.
Na kwa majuu.
Na unaweza tengeneza hivyo mpaka ikue tuanze kuita Nairobi Sakaja. Unajua unaweza ibadilisha mpaka tuipatie jina yako.
Yeah.
Tuko, buda John, kwa nimeingia hapo Sakaja. Sasa hiyo ni CBD because imechange. Lakini jueni fala unafikiria kudrive magari, atu drive Lexus hapo tuonyeshe we ni nini, kwenda
Ka Tesla you guy.
You got hata Mr.
huko.
Ng'ang'a walikuwa wanatembea kwa streets.
Yeah.
Ile time walienda huko na Kasongo. Unapata hata wana hurry up.
Yeah.
Eh? They're keeping time because this waangalie huko kwa system yenye inajirun efficiently yani.
Ina work because of politicians.
Yes. Ati mpaka just hurrying, hurrying for a meeting. Mpaka wanatembea peacefully tao.
Mr. Ng'ang'a.
Mr. Ng'ang'a yuko.
Yeah.
Eh? Kwanza hiyo time alikuwa
Anachoma.
Na
foreign affairs.
Alipiga picha ka socialite jo, akiwa na kale ka traveling bag.
alikuwa na you guy nilionaga jo.
Eh, jo.
Anakaa mwere mtu wangu. Unajua New York watu wakuona na hiyo bag eh.
Ilikuwa New York, New York, eh.
Yeah. Nako
Unajua manigare wakikuona na hiyo bag wanashindwa hii raya ni aje juu New York si area ya kutembea na hiyo bag.
Vile umestudy.
Ai, New York vile nimeangalia tu fiti.
Eh.
Angalia hii raya.
Uko Brooklyn.
Hii ni raia ya Baltimore, eh?
Si ni area ni area ma drug dealer wanaweza confuse, si ati ni mchezo.
Yeah.
Wanaweza kufikiria unasafirisha madawa.
Alafu kwanza vile tumebonga juu ya New York, wacha tushout out jo. Siku hizi si bonga tu juu ya Bosaya.
New York, New York, eh?
Wacha tushout out King Mumasi jo.
Yeah.
Mumasi uko wapi siku hizi jo?
Yeah, what's up?
Yeah. So wacha tubonge juu ya mtu mpumbavu and ushaitaga mtu stupid na ujai meet. So kuna dem fulani jo anaitwa Macharia Margaret Nduta. Na Macharia Margaret Nduta ni fala jo. Na I think yeye ni fala jo, jaisikiza Iko Nini. Sikizaga Iko Nini podcast, tunakuchanuaga jo. Ukitaka kuuza mihadarati, enda country yoyote except countries gani jo? Semeni jo. Kama unataka kuuza
Warabuni na United States of America.
Warabuni, United States of America na wapi tena?
Na China.
Singapore, China.
Yes, inamaanisha Asia. Si ndio?
Yeah.
Udem jo alienda na 2 kilograms of cocaine jo. Alienda nazo Tan Son Nhat International Airport. Unajua iko wapi jo? Iko zile area za Rambo jo. Unajua Rambo jo?
Cambodia.
Yeah? Rambo alikuwa Cambodia, si Vietnam you guy.
Si ni hizo area
Si Vietnam.
Yeah jo.
tu. Eh.
Yeah jo. Alienda jo nayo.
Oh, Cambodia ni South or whatever.
Yeah, so unajua, amekuwa nini?
No.
Amekuwa sentenced to kifo in Ho Chi Minh City, Vietnam. Yeah, jo alipatikana na 2 kilograms ya cocaine jo. Like, jo, unafikiria nini jo? Sota tu hapa Kenya jo. Hizi country za Waarabu, country za ma Asians, America, hizo mtu endagi na kilo 3 ndio unafika nayo akina Holland. Hizo country waka punishment
Eh, eh.
Yeah.
utapelekwa wewe unijakiwa na release album.
Unapelekwa rehabilitation.
Eh.
Yeah, unajua Jakio iko pahali saizi iko ana wako new music.
Eh, eh, eh.
Wewe ulicheki yule Buju alikuwa US ali release album.
Eh,
You
Ah, zi, zi, zi.
zi.
get pale uko busy una protect rasa. Rhyme is steady jo.
Eh,
Udem simjui, but hakuna reason yoyote ya kuuza drugs. Yeah, like kuna countries hufai kuenda nayo jo.
Yeah.
Risk nayo Amsterdam, as long as flight inaishi Amsterdam.
Yeah.
Risk nayo Norway ni Oslo.
Oslo.
Risk nayo huko jo. Lakini usidhubutu hata Russia jo.
You get a New Zealand.
Russia unajua ukidhubutu hizi raia zinakupatia guns na kwambia enda pigana na Ukraine.
Nakwambia. Unako frontline with no
Yeah.
Oi,
military experience.
Yeah.
unaambiwa enda.
Nenda upigane jo.
With no military experience.
Eh.
Ukiambiwa take cover, wewe hata hujui, hata wanaongea Kirashia, jo unabaki yako iko.
Yeah. Yeah. Wako tu nyet. Nyet ndio kano.
Niet, niet.
Kuzojua nyeti zako ziko on the line. Uko nyet, nyet.
Eh. Ai, ai, ai.
So udem simjui, but namwonea huruma because of course
Eh.
Katamnukia mbaya.
yuko na familia yake.
Hata hapa Kenya unafaa urisk tu, 'cause unajua hapo if you have a substantial, kama ni kitu kubwa sana, unajua hapo utaenda kubroka deal na utapiga tu simu and then red bottoms fulani zikam zikutoe.
Yeah. Yeah. Yeah, zikutoe kwa hiyo noma.
So Africa unaweza mess around, lakini si Afrika ya ni ile Afrika imefika hapa Nigeria, si uko juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh, si uko kwa Egypt.
Udem jo Namwonea tu huruma 'cause najuaga you guys the struggle inaweza fanya ufanye vitu kadhaa.
Si uko juu.
Lakini jo Kenya jo jua jo kuna, yani kuna countries unafaa kujua, na ndio tunaambiaga watu jo, sikizeni Iko Nini Podcast, tutawachanua jo jua hizi vitu jo. Kuna vitu za kipumbavu ile tukisikia an Iko Nini fan was caught with a bag full of coca, ituko wewe ni mjinga. Tuna release statement immediately. That's not a fan.
We do not identify.
Yeah, huo si fan. Kwa sisi tunaambiaga tu raya. Kuna tukwaga na boy fulani anaitwa Msoka. Msoka alikuwa anatuambia Yes, alikuwa anasema ni Singapore, ati Singapore kwa airport waga imeandikwa jo ati we will tutakudedisha jo, usiingie hapa na mihadarati.
Ken. Will kill you.
Yeah.
Yeah.
Ni atu usiingie na mihadarati jo, ni kifo.
Tutakuua.
Alafu uko hapo umetoka Kenya, uko kwa airport umetetni tayari pale JKIA, unajua mtu tetni mbaya, alafu umepita hapo, alafu zijo mi siendi na mihadarati place yoyote jo, wacha tu ni sote jo, 'cause pia jela utakuwa umesota bado na una freedom.
Yeah.
Hauna freedom.
At least umesota na uko na freedom. Tena uingie kwa ile maji ya KICC kwa baba, at least hapo jo.
Ay, ay, ay.
Talking of others, kulikuwa na hii story pia ya madha juu, yani nilimwonea huruma and nilimwonea huruma juu so kuna huu mother, a 27 year old pregnant woman jailed for 3 years for gambling chama money.
Yeah. Oh,
Namwonea huruma juu ati walikuwa na hii chama, walikuwa na donate do, eh?
Yeah.
So kuna vile I don't know kaa walienda waka withdraw do, ilikuwa like 1.5 million, sindio? So waka hand out hiyo 1.3, alafu akarushiwa 200K. Hii 200K alikuwa nafaa kudistribute to watu wengine watatu, sindio? Alafu guy, kuna kitu inaitangwa Aviator jo. Mi unajua sijaicheza. Rapture, ushaicheza jo?
Aviator
Aviator.
Mi nishaijaribu.
Ushaicheza Aviator jo?
Aya, si ni kale
Nishaijaribu.
Yeah, kaliendaje?
kandenye ka kufly.
Guy.
Ulishangaa?
The most nishaidishi ni I think so 4.
Yeah.
'Cause nilikuwa na 400 shillings, si so 4.
Yeah.
Nilieka I think 10 bob. Unaweza eka juu na chini. So ukistake, uweke hiyo 10 bob and then you click, kaanze kupaa, kanapanda na odds
Mm.
Yeah.
vile kanaenda.
Yeah.
So unaona ni kama ka graph hivi. So the long vile kanakaa kwa hewa ndivyo do zako zinaongezeka na ile odd ulikuwa umeweka.
Yes.
But sasa inaweza enda like how many odds, inaweza enda like times 100 na ulikuwa umeweka 10 bob, sio ni thao?
Mm.
Uko like, oh damn, huh?
Mm.
Uweke hiyo thao, uko like, ah, si kalipa like kalipa angani like 2 minutes.
100,000. Mm. Mm. Mm.
You go uweke.
Mm.
Unajua hata kuna yenye itokangi nini, kuna yenye itokangi JKIA jo.
Mm.
Unashangaa. Doni inaenda.
Flight cancelled.
Kanaishaga mafuta hapo chini.
Unama due to bad weather. You get kaendangi na
Ai. Mm.
Yeah.
kenye ka uenda wa.
Mm. Mm.
So
So ni kitu inaweza kuweka nini, unaweza toka from sin na mse akona takotsubo.
yeah.
Mm.
Yeah, cardiomyopathy.
Yeah.
Mm.
So sasa huyu dem anaitwa Dorothy Katulu, si ndio? So Dorothy Katulu vile alibaki na hii 200K, akasema iko nene jo. Akaiseti jo kwa Aviator jo. Aliona do yake imefly away jo. Akabaki na ka zero.
Mm.
Kubaki na zero si ati ni dem akanoka kitu. Wale madem wale wengine wako wamepata do yao, akasema iko nene, tunataka do yetu jo. So of course akarushwa. So ndio alienda akijailiwa for 3 years.
Yeah.
And so unajua vile yeah.
Walienda, yeah. Budake alikuwa msaidie. But sasa
Oh, yeah, mi sikuwa najua part.
yeah, budake alikuwa msaidie, but 'cause unajua bond 200K na you are pregnant mom, even court inaweza sema, "Can you sort this?"
Yeah.
Unaweza afford hii cash bill.
Yeah, outside. Yes.
Mm.
But sasa ile plot walikuwa wauze, wakapata budake aligaiwa pamoja na mabrothers wake, you guy, to Dovnaris.
Mm.
Yeah.
Wakasema zi.
Yeah, of course.
Yeah.
So ni sad 'cause sana plea na hawa tu, I don't know kama ni well wishers ama sijui nani.
Yeah. 'Cause hii yake, yeah, hii ni ile one of those zile unajua unaweza contribute. Unajua ile Wefuda ilikuwa hard ku contribute.
Yeah.
Huyu unaweza mchangia.
Yeah, Wefuda ilikuwa hard.
Mm.
'Cause huyu tukiamua wase 20K wale wamecheki story, kila mtu ashu. Unajua tumemsort.
Yeah.
Ah.
Si wote tumemsort tu hivyo. But hii ni story sad sana 'cause I think kitu moja waga sad na gambling ni watu fikiriaga tomorrow will be good, najua.
Yeah.
Na inaiendagi hivyo jo. Yeah, tomorrow will be good aiendagi hivyo jo.
Tushanangana raya fulani jo. Aliko kwa pool. Atuambia vile ni veteran jo. Maana mi when it comes to pool, ye nishaichapwa maitbola zangu safi.
Ama seven bala.
Naweza hata kaa nimeaim.
Yeah.
Ama nigonge nje. Hey, boys tumeenda K1. Ah, ashapata mafala hapo. Kakula game kama tatu. Game sijui kama nini round moja ilikuwanga thao ama thao mbili.
Akaona yeye.
Yuge wacha waanze sasa kurudisha yuga. Hesabu ya minus ikaingia. Akakuliwa do, akaeka phone.
Ikaenda.
Brandi phone ikaenda. Unajua tulimwitisha tu kia gari.
Kwanza angepatiana.
Tulimwitisha tu kia gari, tukaenda kwa parking. Tukaambiana na murio wangu, tukiona huyu msee wamekuja wakiwa more than one, ni kukanyaga ni kufuel gari kama tumeishi.
Gari tukienda.
You get do zetu za drink zishaenda.
Gambling ni noma.
You get tutoka from riches to Babylon.
Ni mofa by the way, unajua kuna wasi hawajawahi kurudi nyuma.
You guy, Yeah.
Nishakutolea story yule mzee alikuwa aitwa Mwai Yuga. Mwenye aliendea TV kama wife anaona na watu.
Yeah, we ushaitupatia hiyo story. Yeah. Na bado ikaenda.
Wife anaambiwa usiongee. Nakuambia ile hasira niko nayo, wacha kwanza nimalize hii kesi. You guy, do ilikuwa imeenda. Phone imeenda. Alafu wasi wakaanza kumchezea, uko na TV mpya. Uko na TV. You guy aliendea TV akuja nayo mpaka kwa bar. Hiyo TV unajua mpaka wa leo kwa hiyo bar. Juu unajua alikuwa anacheza na mwenye bar, mtu wangu.
Yeah.
Wanacheza na mwenye establishment jo. Anachukua vitu akipaki mount kwa wote.
'Cause, yeah, sijui kuwa najua hiyo kuna kuwaga na hiyo ati kitu happen na hizi raya inaitagwa nini ile zina kufull. So mseka wewe unaweza patana na raya, unajua kaa lambistic inakuwaga kali kabisa pool, unajua hivyo, unajua hivyo ile raya ni champion level. So unaweza patana na raya kaa hiyo. So sisi unajua imenotice kuna do game ya kwanza inakuachia juu unaitandika mpaka uko
Unaweza enda hata game kama 8.
Inakuambia let's double. Kuambia let's double, inaona una double, inacho unaichapa. Ikutu, let's double again. Hiyo time sasa ni unavuliwa suruali sasa. Sasa ni kutandikwa proper. So watu wanafaa kujua like hizi vitu kuna time inakuwaga ni setup, unajua hivyo.
Yeah.
Auko, this is easy. Unacheki hata kara yako silikuwa this is easy. Au sasa ndio tables zina turn. Alafu tables zikiturn.
You guy, ilikuwa mchezo ya town. Unajua ulikuwa tumezoea kucharaza watu kabete, you guys. So sisi tulikuwa tumeenda kufield our best. Msia Yeah, hey.
Mnaona hapa ndio mafala. Ni serious, kuna raya fulani you guy. Alikuwa Mkamba jo. Alikuwa anaitwa Chalo. You guy alikuwa anatembea na nini yake jo ya kushikanisha na screw. Kuna time alikuja. Ashacheza na hizo
Ile pool stick.
Cue stick.
Ama ni cue stick, eh.
Cue stick.
Yeah.
Walikuwa wanacheza bia. Ashacheza na hizo mbili raya zilikuwa beer game. So beer game ilikuwa ukikuliwa mna buy beer zinakuanga hapo kwa meza. You guy kuliwa game mbili jo. Akaingia kwa store, watu wakaona anashikanisha.
Yeah.
You guy jo, karibu crate ilienda hapo hivyo jo.
Yes, alikuwa anashinda ama anashindwa bado?
Anashinda. Raya zilianza hakuna kutumia cue stick ya nje. Iko na dawa, iko na dawa.
Oh.
Wakaanza.
Nacheki. Kuna raeka hizo zinakusetigi up. Wewe unafikiri unajua. Hii ni Nairobi jo, ujuaje.
Alafu hiyo raya unajua kunywaga yote hii. Ilirudisha ikapewa dojo. Si unajua alikuwa anakata mbao. I think walikuwa anakata 30.
Yeah.
I think ilikuwa wanchwani akasema apewe 110. So unajua bar pia ina make because apatiwi vile alibuy.
Yeah. Yeah, wana make ile profit yao bado.
Wana make a profit kajuu ya.
Yeah. Yeah, hizo nini inakuwaga ni serious sana. So wase wakiwa out here jojua gambling ni kitu moja ka uwezi jicontrol, eh? I think majundo alinotisigile kuna kuwaga na hiyo saying when the fun stops, stop. Unajua? Ikisha get emotional 'cause gambling pia utakaga juu kuwe clear minded. Yeah, unaamkaga pale asubuhi ko leo Arsenal wako wapi? Wako Emirates wanapigana nini West Ham. The last time walichapa the last two games, Arsenal 6 West Ham 0, Arsenal 5 West Ham 2. Okay, hii West Ham ni rahisi. Acha niweke pesa, hata nyanyangu anajua hii game later. Nyanyako ajui.
You guy, that minute red card.
Unaingia pale jo. Yeah.
Nafikanga that minute red card.
Ile raya jo. Alafu sisi mpaka raya inaitwa mkundu jo pia ilifanya tukapata. Mkundu, anaitwa nani?
Yeah.
Skudus, Mkudus. Hivyo ni vile kanaendaga jo. So gambling Gambling ni tricky, but
Gambling ni noma, and then kuna raia waga zinachocha watu. Kama kuna raia fulani ilikuwa inakulaga veve. Hiyo time nakumbuka Barca ilikuwa ina win. Time ya Messi, kuna time Barca imewin, I think 2012.
You choma hiyo kitu waga Barca.
Barca.
Yeah.
Oh, ni Barca.
Barcelona, Barca.
So unakumbuka hiyo time 2012,
Mbona mnataka kubaka ba?
Siku inabaka watu, you guy.
2013.
Okay.
Kuna time Barcelona ilishindaga, ilikuwa ya more fire, ilikuwa ilose magame.
Yes.
Hiyo raia ilikuwa inajichocha.
Yeah, Barca ya nani? Luis Enrique.
Hiyo time Messi jua alikuwa anafanya mambo. Hiyo raia ilikuwa inajichocha. Nimewekelea 5,000 Barcelona peke yake. Messi haezi kuniangusha. You guy, kuna siku alimwangusha you guy.
Yeah.
Raia ilikula kangeta you guy, kama imenyamaza. Ilikuwa imekelea I think 10K. Alikuwa anaekelea do mzuri.
You get me, sijaiwaambia the last time.
Game moja tu lakini. Yeye alikuwa hiyo raia ilikuwa imetambua Messi. Alikuwa anasema yeye every time anaekelea Barcelona. Haikosangi. Juu ukiekelea kitu ka 5K utapata ka kitu juu ka 1K hivi ama ka 2K.
You get me, kuna siku mi unajua ilinichukua time sana kudiscover betting.
Kula.
Sijui ka ian ulinotisigi ile time yote unajua tukiwaga hizo masai za ngaro, unajua betting ilikuwa. So mi kuwa natembeaga kwa streets naona SportPesa na chiki image ya Waire, nashindwa Waire na advertise nini. So nikakam kuidiscover baadaye. So vile nilidiscover jo, kuna siku nilikuwa na 10K, sikia jo, nikeka 5K nikaekelea Bayern to win. I think odds ilikuwa kabla gava ianze kutax. Odds ilikuwa kitu kama 1.5. Alafu nikasema hii ingine pia itaut kubole kirudi kama tao sita. Ilikuwa ile time Barcelona walikuwa nashinda kabisa. Odds ni 1.2, nikaeka Barcelona. You guys, mpaka leo sijaisahau. Mpaka wa leo.
What happened?
Wase waende watafute, kuna date fulani ile Bayern walitandikwa na
Mönchengladbach.
Mönchengladbach. You guys, 3-1. You guys, ilikuwa ni kiboko. Alafu
Ilikuwa your day, you guy.
Mlitandikwa pamoja.
Eh?
nikajitetea, cheki. Nikasema, game ya Barcelona inakuja. At least kama hiyo tao, nini, tao kubole imeenda, hii moja itarudisha tao moja. Itakuwa nimepoteza tao 4. You guy, draw. Kale kakaishia jo. Guys, that's the last time nilipotezaga 10K in one day. Ukiwa unafikiri nishairudi hapo tena? Siku hizi mimi kuchezaga tu nikambao 30 bob.
You guy wekeleagi.
Nikienda mbali sana niweze tao. Lakini ati upate nimekelea tao kubole. Si. The only time naweza tao kubole ni tuseme Arsenal imefika the last day, tumefika Premier League, si ndio?
You guy kuna hizo kuna.
Na Arsenal ikishindwa ni Arsenal ikishinda tunachukua league, ikishindwa ama ikidraw hatuchukui league. Hiyo time naweza chukua hata 10K niweke ni bet against sisi, ndio tukichapwa ni wipe tears zangu na hiyo pesa. But siwezi ati toke tu wizu a sane brain ile niko na nothing. Yeah, 'cause you guy, kama ile siku vile tulikuwa tunacheza na ilikuwa ni tulicheza na timu gani last season, last game?
Gani?
Everton.
Everton.
Ati game kaa hiyo ingekuwa ati tukishinda tunashinda league.
Yeah.
Hiyo time ungepata jua nimekalea hata kaashu fulani kale ikipotea inapotea, but at least najua sasa nitakuwa like tulishinda league, tulishinda.
Mm.
But hiyo story nini. But kuna hii story pia jo nilicheki jo. Kuna raya fulani, so ilikuwa ni article, Man 42 who sat KCPE twice, si ndio? And KCSE 4 times keeps Harvard dream alive. So raya inaitwa Moshoki Maina. So Moshoki Maina yuko 42 years old. Na hii raya imekuwa ikifanya hizi exams. So his father Joseph Maina Rohio died in 1987. Alafu hiyo time ndio troubles za hii raya zikaanza kuhappen. So at 37 in 2020 he scored a C plane, si ndio? 2021 he scored a C plane bado. Alafu I think akaendelea 2022 akascore C plus. 2023 akapata C plus bado. So hii raya imekalia, alafu bado iko na dreams za kwenda Harvard. So his dreams valid.
You guy anaweza enda Harvard, you guy.
Yeah, his dreams valid.
But si ya US.
Yes.
Unajua anaweza enda Harvard College.
Kutoka na Harvard College.
Kuna chuo,
Harvard College.
you guy.
Hakuwezi kosa.
Sisi hatuanyo over you guy.
No, tunachomaga.
You guy anaweza enda Harvard College and Driving School.
Ejejo vile raya za Kenya uchoma, hakuna Harvard driving school.
Unajua Eh.
'Cause hiyo inafaa kuwa iko.
By the way, kunafaa kuwa eh.
Mm. Eh. Mm.
Tunaweza anza hiyo biz, eh.
Mm.
Harvard anaweza ishia jo, lakini ukishapata C plus you got
Mm.
Mara nne tu. So alipata C, alipata C mbili,
mara nne. Eh.
Mm.
alafu amepata C plus mbili.
Eh.
Mm.
Mm.
Bado ira iko na nini ya Harvard. Unajua tukue serious tu, tukue serious.
Mm.
Unajua kuna kuwaga na wale wasi majuzi tulikuwa hapa na anaitwanga Kasaliti
Mm.
Mm.
aka Kasmall, na alikuwa na bonga juu ya intelligentsia,
Mm.
Mm.
sindio?
Mm.
So the same way kuna intelligentsia, kuna academia.
Mm.
Yes. Na unafaa kujua kama umepata C mbili na C plus mbili, wewe ni mtu wa
Mm. C's.
Mm.
C's.
Mm.
cheki. Yeah, ndio wewe ni mtu wa oh, C's, eh?
Eh. Watu umebaruya C's and disease.
'Cause si ndio jo?
Yeah.
'Cause wewe
Mm.
Eh.
ni mtu wa macadamia more than academia.
Mm. Mm.
Yeah, you are nuts. You are literally nuts.
Eh.
Like
Eh.
Eh.
here, uko 42 years old.
Mm. Mm.
Mm.
It's a very different world. I need your degree ya Harvard. Unajua kuna wasee wameendaga Harvard na waka drop out.
Mm.
If I'm not wrong, akina Zuckerberg wali drop out.
Mm.
Yeah.
Unacheki?
Mm.
Mm.
How need your, like at 42 years kuna dreams zingine saa inakaa mingi na kuwa kipumbavu.
Mm.
Wasa atakuwa like, oh, you need Z.
Mm.
Back in the days, if you didn't go to school, you are illiterate, si ndio?
Mm.
Saizi hata watu uendi chuo unapata kachoko shikakotao, but
Mm.
Mm.
kana understand vitu one two,
Mm.
Mm.
unacheki?
Yeah.
'Cause information iko everywhere. Hawezi at 42 unaenda shule kufanya kwenda huko.
You get tena, unajua pia intelligence yako inaenda ikinini
Mm.
Yeah,
ikishuka, eh?
Mm.
ukishuka.
Yeah. Unajua unapewa test, you get possibility ya chape D next time is very high.
Mm. Very, very high.
Mm.
Very high. Unajua sasa yeye ameingia kama ile sasa tukiwa watoto tulikuwa nasikia masomo ya Gombaru.
Mm.
Nilikuwa nasikia akina madha wakimake fun.
Gubaro.
Kuna mzae alienda akiwa I think ka 40. Si tukiwa watoi.
Mm.
Walikuwa na enjoy you guy, alikuwa buda kama wiki ingine kalikuwa aitwa Kamande you guy jo.
Mm.
Kamande alienda chuo and then buda alienda Gombaru, alikuwa anaenda kufundishwa because I think alikuwa anataka kuwa pasi. So akaambiwa aende aso.
Mm. Oh.
Oh, at least ajua kusoma Bible, eh?
Hey, you got theology.
Theology.
You guy alikuwa anasema A B C D. You guy alikuwa anaipiga.
Alianzishia hapo.
You guy alianzishiwa hapo jo.
Basics.
Alikuwa ametoka era ile hakukanyaga anything.
Oh, okay.
Na hizo siku
Eh,
Eh.
ilikuwa serious for the dark ages.
ni ile era ya kitambo.
Mm.
Hey, imagine in the 90s uko ka 40 something. Unajua wewe ni wa kitambo.
Mm. Mm.
Wewe ni mtu wa alikuwa teenager I think enzi za kina Kenyatta.
Yeah.
So
Yeah, 'cause mi mkisikia nimeenda chuo at this age, msijali.
Mm. Mm.
Mtajua, he's shooting a movie. Haja vile movie inaitwa Student Fucks the Teacher.
Eh.
Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Bebi, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.